Sina shaka moja kwa moja kutoka Majaliwa Stadium, Namungo dhidi ya Coastal Union Mangushi, mbele kabisa akiziongoza timu zote mbili katika mtanange huu ambao umekuwa gumzo katika kila kona ya mitaa ya Ruangwa. Wachezaji wa Coastal Union wakisalimiana na waamuzi, ikiashiria kwamba ndio tayari kabumbu ama kipute, na wengine pia wakinizamu yao kuwasalimia waamuzi. Hii ni taratibu za mchezo wa mpira wa miguu, ikiweka manahodha wa timu zote mbili wakikamilisha taratibu za mchezo wa mpira wa miguu, sarafu ile ikiashiria kwamba nani anapata fursa ya kukanyaga gozi la ng'ombe. Namungo kikosi chao kama ambavyo mwenzangu James amegusia, kimekuwa na mabadiliko ya wachezaji watatu. Chuma Ramadhan kijana mdogo kabisa anaendelea kubaki pale langoni. Mfumo ni 4-4-2 na karibu katika kabumbu ya moja kwa moja wanaanza katika staili ambayo Namungo inawezekana ndiyo maelekezo waliopewa ili kuhakikisha kwamba taratibu zimekamilika. Jackson kwenye nafasi nzuri, inawekwa tena nafasi, goalkeeper anacheza mpira Jonathan Naimana. Semtawa inawekwa tena kwenye njia sasa, Kevin Sabato Kongwe, Kevin Sabato Kongwe inawekwa kule, Kabunda, Hassan Kabunda ni kama alimuona tu vile ule mpira unapigwa katika kichwa chake na anakwenda kujaza ule mpira ndani ya nyavu. Ni bao la kuongoza kwa Namungo, Hassan Salum Kabunda, na anakwenda kushangilia katika staili ya kunawa. Hassan Kabunda ameipeleka mahala ambapo hata kama juhudi zingefanyika kwa kiasi gani na Chuma Ramadhani, kile chuma tayari kilishajaa ndani ya nyavu. Namungo moja. Kabunda tena, Kabunda, foul, ni foul inawekwa Sabato Kongwe, anachezwa mpira unakwenda nje. Alikwisha fika Erasto Nyoni kwenda kuthibitisha mpira ule uliopigwa na Sabato Kongwe, lakini tayari mpira ule umekwenda nje. Bado mwamuzi anaidhinisha sasa upigwe. Miraji Abdallah, nafasi nyingine inakwenda, anapangua goalkeeper Jonathan Naimana, anafanya kazi ya maana kweli kweli. Jonathan Naimana. Miraji Abdallah inawekwa kwenye nafasi nzuri kwenda juu kule, goalkeeper Jonathan Naimana bado anacheza Kabunda. Masawe, foul, anaambiwa amechezewa madhambi. Jaribu kuingia sasa Abdallah. Haya ni nafasi, tolewa mpira nje, ni kona, ni kona, anaiweka kwenye njia Kevin Sabato Kongwe anaitengeneza tena nafasi ile, Kongwe anacheza goalkeeper Chuma Ramadhani. Walitengeneza shambulizi zuri kabisa, tayari Mwinyi Zahera alikwisha nyanyuka. Kwa ni moja kati ya shambulizi ambalo Almanusula anajitahidi. Feli Mulumba. Mpira ni mapumziko, dakika 45. Dakika 45 za kwanza zinakamilika. Ni kukaribisha tena katika dakika 45 za kipindi cha pili, moja kwa moja kutoka Ruangwa Majaliwa Stadium, Namungo 1 Coastal Union 0, na ni shughuli ambayo inakwenda kuanza tena. Haya, katuweko chini Derek Mkombozi, mwamuzi anakwenda kuthibitisha, inaidhinishwa ile kona. Wataalamu wa tiba wanaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa Derek Mkombozi. Foul, kadi ya njano James Mashinga Alitumia nguvu, bado pia kuna mwamuzi anaidhinisha kule na jaza kule, anakwenda kule na dive na kucheza Jonathan Naimana anawakatisha tamaa kabisa washambuliaji wa timu ya Coastal Union. Crispin Ngushi alijitwika mpira ule, mpigaji alipiga vizuri na mlinda mlango naye amefanya kazi yake inayostahiki. Jonathan Naimana amedive na kunyaka mpira ule. Haya, inawekwa tena kwenye njia. Ayubu Semtawa anacheza goalkeeper Chuma Ramadhani. Erasto Nyoni, Erasto Edward Nyoni anaweka katika umiliki ule Kevin Sabato, Sabato Kongwe, kipenga kinapulizwa, mashabiki wakubaliani, wanaonekana kupinga maamuzi, wakati Ayubu Semtawa anaomba ridhaa ya kurejea kiwanjani. Mwinyi Zahera anaonekana pia kupinga maamuzi ya mwamuzi kwamba ilikuwa ni Kevin Sabato Kongwe. Bakari Suleiman foul. Bakari Suleiman alijaribu naye kutaka kuwatoka walinzi wa timu ya Namungo akapewa mwili. Erasto ni moja kati ya wachezaji wenye uzoefu, mchezaji wa muda mrefu, ametumia uzoefu alionao. Lucas Kikoti, Kikoti inawekwa tena kule, anajibiwa kule, mara cheza ule mpira unakwenda nje. Wanasema kisicho riziki huwa hakiliki, na hata ukikipika kwa nguvu kitaungua. Lame Kilawi ilitumwa tena kutoka kwa Bakari Suleiman, licha ya kuwa na urefu wa kutosha kabisa, angeweza kujikunja tu kudondosha ule mpira kwa kichwa. Ameruka vile vile alivyo na urefu wake, anakwenda mpira ule unakwenda nje. Haya, nafasi cheza kule na cheza ngoma inakwenda nje na goal kick. Khatibu Mbwana kwa mara nyingine tena anataka kupima ubora na uimara wa mlinda mlango Jonathan Naimana. Aliweka katika umiliki wake na alijaribu kuchagua pembezoni kabisa Khatibu Mbwana, na katika nidhamu ya walinda milango kuhakiki mpira ule kwamba usiingie katika nyavu zake Jonathan Naimana. Jaribu kucheza Pius Buswita sasa. Buswita ananyang'anywa. Buswita tena anachezwa mpira unatolewa nje. Mwamuzi wa mchezo wa leo, na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo namba 182 kati ya michezo yote 240 itakayopigwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu NBC Premier League. Namungo anapata pointi 3 nyumbani na inawasogeza hadi kufika pointi 26 na pengine inaweza kufuta yale machungu ya mchezo dhidi ya Azam. Mashabiki wakiwa wana miemko ya furaha wakitoka katika kila kona za vitongoji vya Ruangwa. Namungo 1 Coastal Union 0. Asante na kwaherini.